Mwalimu. Huyu mwalimu kiboko.
Nani huyu?
Si huyu mwalimu Suzi?
Yule binti ni ameshindikana.
Unajua anapiga watoto kama ng'ombe, anabutua.
Hivi kwani ana matatizo gani?
Sijui, yani si stress zake huko nyumbani anazihamishia shule.
Na hili swala ndo tunaambiwa kila siku. Stress zako za nyumbani mambo. Yaani sijui
Mitaala, hii mitaala ya elimu
Kwa mnanisema? Mnanisema sio?
Si tumekusema saa ngapi jamani?
Hivi nyie mnafikiri midomoni sioni inavyoingia kuhusu mimi sio?
mbona unajistukia?
Najistukia. Kwa hiyo nyie mnavyoona mimi nimepewa mamlaka na mwalimu mkuu ya maboresho kudai kama ananenepa sana.
Hebu usichekeshe bwana. Kwani hizo pesa unapewa wewe kwenda kutumia na familia yako au ni kwa ajili ya maendeleo ya shule?
Mwalimu. Eti.
Poleni, na ndio maana hampewi mamlaka naopewa mimi, mpo na naenda darasani.
Ila ukweli ni kwamba umeshindikana we dada. Wale ni watoto. Fikiria unachowafanyia wanafunzi wale. Angekuwa anafanyiwa mtoto wako ungefanyaje?
Unaona? Si nimesema mnanisema nyie?
Mimi ukweli nakwambia.
Hatukusemi, tunasema ukweli, hatukusemi.
Okay.
Ukweli uambiwe, huo ndio ukweli mchungu.
Fine. Naenda darasani. Na kama kawaida wasipolipa maboresho na wadai na wafukuza akafuate wazazi.
Haya, nenda usitupe taarifa, ni kazi yako.
Mziki unaendelea.
Maskini.
Angekuwa mwalimu mkuu.
We, tungekuwa tunapigwa mpaka sisi.
Bakubwa, mimi nimechoka kuripoti shuleni. Kila siku mimi napigwa mimi nimechoka. Ndio nimemaliza.
Wewe Andunje. Wewe nimewaagiza hela maboresho au muite mzazi? Umeletea mtoto mwenzio sio?
Hapo sasa mwalimu kuyatimba. Nani nimekuja nani nimekuja tuzungumze.
Embe subiri. Wewe na nafikiri unakutana na mimi sio?
Hamna, sina utania mwalimu.
Nimekuagiza hela iko wapi?
Hela mimi
Uwe mpumbavu. Mimi nimekuagiza hela unaletea mikono mitupu hapa.
hamna mwalimu, unajua mimi nimekuja kwa ajili ya kuyamaliza mambo.
Ya kumaliza tena nikiongea naomba usiongee. Andunje usiongee nikiongea. Hela iko wapi?
Basi mwalimu.
Nimekuagiza hela au mzazi? Unaletea mtoto mwenzio. Wewe na umetoka wapi?
Una mwalimu unaharibu.
Wewe nyamaza wewe. Wewe mpumbavu. Umetoka wapi wewe? Mpumbavu. Chini huko.
Mwalimu unaharibu, mwalimu unaharibu, sikia mimi unaharibu. Unaharibu mwalimu.
Naharibu kitu gani?
Huyu hapa nani? Huyu babangu mkubwa. Babangu mkubwa, babangu, baba.
Na Andunje.
Yaani huyu hapa huyu. Amwachazia babangu mie.
Sasa Andunje, mbona jamani hukuniambia kama ana ndevu jamani wewe?
Mwalimu sasa nilikuwa nakwambia mnalo unaharibu, hujanisikia. Nimekwambia unaharibu huyo sio. Unaona unamchapa.
Jamani, shikamo baba. Baba shikamo babangu.
Yaani usiku atakubali mpaka mjenge nyumba.
Babangu naomba unisamee mwenzako, niko chini ya miguu yako, nisamee.
Yaani mwalimu nilikwambia mimi muda mrefu, nikwambia mimi.
Andunje. Basi utakuja njoni kwenye kikao cha wazazi huko
Sawa, tangulia mwalimu, namba nimbembeleze babangu.
Samahani tu babangu
Baba mkubwa. Basi basi. Au niteremke. Au unasemaje? Basi wewe nyamaza usinanie. Tena kazungumza basi. Ha? Kazungumza basi baba. Kazungumza na walimu hamna namna, twende. Ameatimba njoo mimi mwenzangu, kumbe wewe babu mkubwa. Yaani yule ndio yule.
Madam Samia, sasa hivi nyinyi mnamjua babake Andunje? Ndio.
Ndio.
Wewe.
Wewe babake mkubwa. Afu yule pale anakuja.
Wewe ndio yule.
Sina huyu.
Jamani mimi nimekanyaga jamani.
Samahani, naomba kuuliza ofisi ya mwalimu mkuu iko wapi?
Hebu subiri kwanza.
Da!
Shikamoo baba.
Marahaba.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Shikamo babangu.
We, we, kelele ulivyozalilisha leo mbele ya mwanangu.
Baba basi basi basi. Baba basi. Baba basi baba basi
Kwani baba
Eti baba.
basi baba.
kimetokea nini? Mtuelezeeni basi.
Naomba nielezee mimi.
Hebu elezea.
Yaani mwalimu sasa alinifukuza nyumbani nende nyumbani. Sasa nikamwita mzazi au nije nani na BORESHO. Si ndio? Sasa nimemkuja na babangu mkubwa. Sasa amekuja akasema hivi, mbona hujaleta rejesho?
Ah.
Unakuja na mtoto mwenzio kucheza?
Mwalimu huyu si mtu mzima kabisa mzee huyu.
Samahani, naomba ofisi ya mwalimu mkuu.
Ndevu.
Baba.
Ofisi ya mwalimu mkuu.
Hebu babangu ngoja.
Subiri basi baba yangu, yani unajua hivyo.
Haya yanazungumzika. Unajua?
Yaani babangu amezalilika, amefezeka sana.
Ni kweli.
Kaombe msamaha huko.
Babangu.
We, kwanza acha kabisa. Acha kabisa.
Samia msaidie.
Mwalimu simama, hataki kupiga magoti, simama.
Ulivyozalilisha leo. Ulivyozalilisha leo.
Anasema ukipiga magoti kama unamdhalilisha.
Ulivyozalilisha leo. Umenizalilisha, unachapa fimbo, unanikata ngwala mbele ya mwanangu.
Basi
Basi basi
Mbele ya mwanangu.
mzee wangu.
basi basi
Mzee
Basi
basi basi basi basi.
hebu subiri kwanza.
baba subiri
Umeona?
Hebu subiri
basi,
Basi
kwanza. Hebu subiri.
tunaweza kuyaongea haya.
unaona alivyokuwa sasa. Sasa akasemaje? Huyu nani? Nikamwambia huyu hapo. Kwanza nilimwambia kutoka mapembe mwalimu, unaharibu. Huyu hapo mimi babangu.
Karibu.
Akasema, "Eh, babako." Nikamwambia, "Eh, huyu babangu amwacha ziwa." Umeona? Akamchapa tena na babangu.
Kweli?
Akamchapa.
Hapo amekosea kiukweli, lakini sasa
Kweli baba.
Sikilizeni mwanangu, naomba nionyesheni
yanaongeleka.
Ah.
ofisi ya mwalimu mkuu. Kama vipi akae hapa nimdhalilishe na mimi nimchape viboko.
Baba.
Akae hapa nimdhalilishe nimchape viboko.
Hiyo sawa. Mwalimu
Hiyo itakuwa
Kama alivyodhalilisha akae
Suzi sawa.
Lakini mimi sikujua baba.
hapa. Lala hapa. Shika hapa.
Kuliko ifike kule kwa mkuu bora uchape.
baba, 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 si bora mchapo.
Eh!
Safi, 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 safi,
Shika hapa.
Mwalimu.
safi.
Shika hapa.
Fanyaje shika hapo?
Shika hapo.
Moja!
Tulia.